Habari yako mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, nikiamini ya kwamba amekuwa pamoja nawe, ametembea pamoja nawe na amekuwa wa msaada sana katika maisha yako, kwani ni Mungu mwema na ni wa upendo. Tuna kila sababu la kusema sifa utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi, kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba tutabarikiwa na siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka, na hakika nafsi ya kila mmoja itaweza kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Basi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa umeweza kutenga nafasi yako ili tuweze kuandamana pamoja katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kwenye runinga yetu tuipendayo ya Undugu, na kukaribisha kwa moyo wote tuweze kuwa pamoja katika hali ya kuhimizana na kusaidiana katika maisha haya yasiyodumu. Jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza, Machakos. Ningependa tuombe kwa ajili ya wazo na neno la asubuhi hii. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukikushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu jana na tulipoagana na mtazamaji. Mungu, nina imani ya kwamba umezidi kuwa pamoja naye, umezidi kumuinua, na katika hali zote Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu amekuwa mwalimu kwake Mungu wetu. Hivi twazidi kuinua jina lako kwa sababu tuna imani ya kwamba uko pamoja nasi na utazidi kuandamana nasi katika hali za kutuhimiza, na zaidi ya yote kujua mengi ambayo yalitendeka baada ya kufufuka kwa Yesu, huduma ambazo alifanya Mwenyezi Mungu na yote ambayo alituachia tuweze kueneza injili yako. Baba, ni asante kwa sababu unatuwazia mema, wacha neema yako itutoshe. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Wazo la asubuhi ya leo twalipata tena katika kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 6 kuanzia mstari huo wa kwanza hadi huo wa 15, na tutasoma kwa pamoja. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haitoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmoja wapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri alivyotaka. Naye waliposhiba akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara walioifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Mistari ambayo tumeweza kuisoma asubuhi ya leo ni hadithi nzuri na ni muujiza mojawapo ya zile Yesu aliweza kuzifanya. Na kwa hivyo kichwa ama lengo kuu asubuhi ya leo ningesema kwamba Yesu aliyefufuka anaweza kutimiza mahitaji yetu. Yesu aliyefufuka anaweza kutimiza mahitaji yetu japo yu hai katika maisha yetu. Na hii mistari ni mistari ambayo inaelezea miujiza mojawapo ya zile Yesu aliweza kufanya, na ni muujiza pekee ambao umekuwa umeandikwa kwenye vitabu vyote vya Injili. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo upo, katika kitabu cha Marko uko, na pia katika kitabu cha Luka upo, na hapa kwa Yohana bado umeandikwa, na pia umeandikwa na ukapeana ishara zake ama maana yake ambayo imeletwa ili tusiweze kusahau ya kwamba jinsi Yesu anaweza kutumia vichache tulivyo navyo ama kutumia wachache kufanya makuu. Nimesema kichwa cha asubuhi ya leo ni kwamba Yesu aliyefufuka ana uwezo na anaweza kutimiza mahitaji yetu. Na hii hadithi ambayo imeelekezwa hapa na muujiza ambao umeletwa hapa unatuonyesha mengi kuhusu jinsi Yesu anaweza kutumia vichache, jinsi anaweza kutumia wachache kufanya makuu. Hadithi hii ya kulisha watu ambao tunaambiwa ni kama 5,000 yanaelezewa zaidi ama yanatangulizwa na maelezo ya kwamba Yesu ndiye mkate wa uzima uletwao kutoka mbinguni kwa njia ya kupeana maisha yake ulimwenguni. Na huu muujiza watuelekeza kwa wokovu, na hadithi yenyewe yaanza na Yesu pamoja na wanafunzi wake wakiwa very busy katika hali za kushughulikia mahitaji ya watu, mpaka wao wakawa hawana muda wa kupata chakula. Na hapa Yesu akawaambia wanafunzi kwamba wajitoe, na hiyo ni lugha ambayo vijana wanatumia siku hizi ya kujitoa. Yesu akawaambia kwamba wajitoe ama waondoke, kifupi wapate kupumzika. Lakini shida ikatokea wakati makutano walizidi kuwafuata na kuwasalimia, na hapo wanafunzi wakawa wanatatizika jinsi watajiondoa kwao. Bali Yesu, ukiangalia response ya Yesu wakati wanafunzi wanazidi kutatizika jinsi gani watajitoa katikati hawa makutano, Yesu alichukua nafasi hii akaweza kuwahurumia wale makutano na akataka kuwafundisha huku akiwaponya wagonjwa. Na kwa sababu hiyo jambo hili likaibua hisia tofauti tofauti ama mixed feelings kwa wale makutano. Wakawa kwamba wengine wanamfuata Yesu ili waweze kushuhudia ile miujiza anafanya, na hapo hapo wengine wakawa wanamfuata Yesu ili aweze kuwaponya na pia aweze kuponya watu wao. Mafundisho haya Yohana hapa yanatufundisha kwamba Yesu alikuja ili aweze kutimiza agano la kale, kwamba yeye ndiye kondoo wa Mungu, the Passover lamb, na alijitolea kama mana, alijitolea kama mkate wa uzima. Japo tunaambiwa kwamba analinganisha, Yohana analeta ule ulinganisho wa Yesu hapa na Musa. Tunaambiwa ya kwamba kama vile Yesu ama vile Musa alivyoitisha mana kutoka mbinguni. Nataka kusema ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo huu wa kuitisha muujiza huu wa kuitisha mana kutoka mbinguni, lakini hakutaka kufanya hivyo kwa sababu alikuwa na lengo la kufundisha hawa 12, kwa maana katika hali za kufanya ule muujiza wanafunzi wake alitaka kuwafundisha katika hali zote za huduma na jinsi wanaweza kujimudu katika hali za huduma. Katika muujiza huu kuna mambo matatu ambayo ningependa kusema ili nisisitize kile kichwa ambacho tulisema ya kwamba Yesu aliyefufuka anaweza kutumia vichache ama anaweza kutumia wachache kutimiza mahitaji yetu. Kwa hivyo katika hadithi hii na katika muujiza huu, jambo la kwanza tunajifunza ni kwamba Yesu hutumia watu kutimiza mahitaji ya wengine. Yesu anaweza kukutumia, Yesu anaweza kunitumia ili niweze ama uweze kutimiza mahitaji ya wengine. Na hapa tunashuhudia ya kwamba Yesu aliweza kuwatumia wanafunzi wake ili waweze kuwagawia wale watu, kugawanya wale watu na kuwagawia ile mikate na samaki. Na katika hali hiyo aliweza kumuhusisha Filipo na pia Andrea, na pia tunaambiwa kuna huyu mtoto ambaye alikuwa na lunch yake, na katika hali ya kuwatumia hawa aliweza kutimiza mahitaji ya watu ambao walikuwa wengi. Yesu pia asubuhi hii anataka utumie hicho ama anataka kutumia hicho ulicho nacho, anataka utumie hicho ulicho nacho ili uweze kutimiza na kushika na kushauri wale wengine. Huenda pengine unaweza kusema hauna cha kupeana. Kumbuka katika hali za kujitoa, katika hali za kujiachilia kwa Mungu, huenda una yale maarifa umepewa na Mungu. Hayo unaweza kutumia ili uweze kushauri wengine.
Na katika hali ya kuwashauri utapata kwamba wale vijana wamesaidika ama lile kundi limeweza kusaidia kutokana na ushauri wako mwema. Pia unaweza kupeana, unaweza kutenga vyote ulivyo navyo, ama vile Mungu ameweza kukubarikia unaweza kutenga vichache, ama ukatoa ama ukahusisha wale wengine katika hali kuwasaidia. Kwa hivyo tunasema nini? Yesu anaweza kukutumia, Yesu anaweza kunitumia ili aweze kutimiza mahitaji ya wale wengine. Kwa hivyo usiseme hauna chochote. Yeye mwenyewe anaweza kukutumia na pia anaweza kunitumia ili aweze kutimiza jinsi alivyotumia yule mtoto, akatumia wanafunzi na pia akatumia Filipo na Andrea kutimiza mahitaji ya wale makutano. Namba 2 ni kwamba Yesu hutumia wasiokamilika kutimiza mahitaji ya wengine. Na nikisema kwamba hutumia wasiokamilika, simaanishi kwamba ni wale ambao wana disability aina fulani. Hapana, Yesu hutumia wasiokamilika. Nataka kuimagine ya kwamba katika makutano haya huenda Yesu angetumia mashirika yasiyo ya kiserikali, huenda pengine angetumia watu matajiri, ama huenda angetumia wasomi ama wamiliki wa kampuni fulani ama wamiliki wa supermarkets ili atimize mahitaji ya halaiki ya watu hawa. Lakini ukiangalia alikuwa na uwezo wa kuhusisha wale matajiri, wa kuhusisha hizi NGOs, lakini hakuweza. Katika hali hii Yesu alitumia aliyekuwa na hitaji atimiza mahitaji ya wengine. Na ninasema nini? Usijidunishe na usidunishwe, usijidharau na usidharauliwe jinsi ulivyo. Jitokeze na tokelezea, utumike ili wengine waweze kufaidika katika mahitaji yao. Ukiangalia yule mtoto ambaye alikuwa na mikate 5 na samaki wawili, huenda ilikuwa tu ndio lunch yake na hakujua kama akishapeana kwamba ataweza kupata lunch nyingine ama mambo yatakuwaje. Lakini utaangalia ya kwamba baada ya kuvipeana vile na baada ya kutumiwa na Yesu na hicho kidogo alichokuwa nacho, tunaona ya kwamba mwishowe alikula vingi na akala kwa wingi na hata zaidi ya alivyoweza kupeana. Kwa hivyo tunasema nini? Yesu hutumia wasiokamilika aweze kutimiza mahitaji ya wale wengine. Jambo la tatu ni kwamba Yesu anaponitumia, Yesu anaponitumia kutimiza mahitaji ya wengine, yeye hukupa kikapu cha kutosheleza mahitaji yako. Narudia ya kwamba Yesu anaponitumia kutimiza mahitaji ya wengine, anapokutumia kutimiza mahitaji ya wengine, yeye hukupa kikapu cha kutosheleza mahitaji yako. Na tunasema nini? Baada ya watu kula na kushiba, Yesu tunaona kwamba aliwaambia wale wanafunzi ili chochote kisiharibike, wapate kukusanya yale mabaki. Na kwa kweli ukiangalia kwamba wanafunzi walikuwa 12 na vikapu vyote vya mabaki vilikuwa 12. Na kumbuka kwamba nasema nini? Walikuwa 12, mabaki yalikuwa 12 na 2. Kwa hivyo tunasema kwamba Yesu anao uwezo. Ukipeana usifikirie about kile amepeana, mwachie Mungu na atatafuta kwa njia yake ya kitofauti. Yesu katika hali hii, kumbuka yeye ndiye mkate huu ni picha ya Kristo, na tukijiachilia kwake, tukiachilia vipawa vyetu kwake, tukiachilia talanta zetu kwake, tukiachilia vyote tulivyo navyo kwake, ili aweze kutimiza mahitaji ya wengine, basi nasema kwamba tutakuwa na chakula na kwa wingi ambacho wengine hawana ufahamu. Tutakuwa na amani ambayo wengine hawana ufahamu. Tutakuwa na kule kutosheka moyoni ambako wengine hawana ufahamu. Tutakuwa na ile furaha, tutakuwa na ule uwezo ambao wengine hawana ufahamu. Hivyo basi Yesu anataka tupeane mkate wa uzima, na nikisema mkate wa uzima ni yeye. Tumsambaze, tumpeane, tutende matendo mema kwa wengine wale ambao hawamjui, tutangaze habari zake, habari za kufufuka kwake na habari za sifa, habari nzuri ambazo matunda yake ndiyo haya tunayaona kwamba katika hali za huduma yake, katika hali za kutembea kwake, aliweza kutimiza mahitaji na aliweza kufanya mambo tofauti tofauti ambayo kwetu ametuachia kama mwongozo ili tuenende katika njia hiyo. Kwa hivyo ndugu wenzangu, nasema nini? Kufufuka kwa Yesu maana yake ni kwamba yeye yu hai kutimiza mahitaji yetu kwa vyovyote vile. Bwana atubariki na atutie nguvu siku hii ya leo. Tuombe.
Tashukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako. Tashukuru Mungu wetu kwa sababu upo katika maisha yetu, na japokuwa mara kwa mara Mungu wetu mioyo yetu inakuwa na shauku, kwa sababu Mungu wetu tunayo mahitaji na mengi ambayo yanatusukuma, ambayo Mungu wetu mara kwa mara tunaenenda kinyume cha mapenzi yako Mungu wetu, tukitafuta kutosheleka katika maisha haya kwa njia ambazo hazifai. Na siku ya leo Mungu tunafurahi kwa sababu Mungu wetu umetukumbusha ya kwamba Yesu yu hai na yupo tayari kutimiza mahitaji yetu kupitia kwa mambo tofauti tofauti. Twajiachilia mikononi mwako Mungu, utusaidie. Tujue ya kwamba katika mahitaji yetu upo na unauweza wote kutimiza mahitaji yetu sawasawa na mapenzi yako. Na kabidhi mtazamaji mikononi mwako Mwenyezi Mungu, unajua mahitaji yake, unajua mahitaji ya biashara yake, unajua mahitaji ya boma yake Mwenyezi Mungu, na chochote ambacho Mungu wetu anahitaji kutoka kwako. Baba, tunakuomba ukamjalie mema yako na mtimizie mahitaji yake sawasawa na mapenzi yako Mungu wetu, huku ukizidi kuimarisha imani yake ndani yako, Mungu wetu. Tuongoze siku hii ya leo, andamana nasi, neema yako itutoshe siku hii, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia katika njia spesheli kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba neno hilo limetutia nguvu katika maisha yetu. Letu ni kujenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, na hakika kwa kuwa yeye anatupenda atatembea pamoja na sisi. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka na wa msaada sana katika maisha ya ukuaji wa Undugu. Mwenyezi Mungu akubariki hadi siku nyingine. Kwa heri ya kuonana.